Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pamoja na Yao ni miongoni mwa majina makubwa Yanga kwa sasa, licha ya usajili wao wa kimataifa kuwa wa kawaida kutokana na wengi kutowajua walikotoka, lakini viwango vyao vimebeba na kutajwa ndio wanaoibeba Yanga kwa sasa katika usajili wa wakati huo. Moja ya majina yaliyotua ni Gift Fred. Beki huyu wakati wa kimataifa wa Uganda, tofauti na matarajio ya wengi baada ya kuimbwa kwenye usajili wake, hadi sasa hajaonyesha kiwango bora kutokana na kukosa namba kwenye kikosi hicho. Kwenye tetesi za usajili za dirisha dogo uliopita, jina lake lilikuwa ni miongoni mwa watakaoachwa. Hata hivyo, licha ya dirisha lijalo kubwa mwisho wa msimu pia kuhusishwa kwamba ataondoka, lakini kuna uwezekano akaendelea kuwepo. Sababu kubwa ni kiwango alichoanza kukionyesha tangu kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2024. Hata hivyo, mchezo wa juzi Jumanne wa Kombe la Shirikisho la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Hausan FC pamoja na Yanga ikishinda mabao 5-1, alionyesha kiwango safi. Pengine kiwango kitaongezeka katika michuano ijayo ambao chama lake litaweza kushiriki. Alisajiliwa akitokea Sport Club Villa ya nchini kwao alikocheza kuanzia mwaka 2021 hadi 2023. Alikulia kwenye academy ya chuo kikuu cha Bugema, Uganda mwaka 2019. Alibeba tuzo ya beki bora wa mashindano ya vyuo vikuu. Baada ya kufanya vizuri kwenye mashindano hayo mwaka 2020, alisajiliwa na Gomba Lions na kutoa kombe la Masaza Cup akichaguliwa kuwa beki bora kabla ya kunaswa na Villa. Ni wazi ameanza kuonyesha kiwango Yanga, na hapa Bongopods linakuletea mambo yatakayombeba beki huyo na kuendelea kuvaa jezi ya wananchi msimu ujao. Nafasi kikosini, ingawa namba zake alikotoka hazidanganyi kwenye kikosi cha Yanga, nafasi yake imekuwa finyu. Hii ni kutokana na uwezo wa mabeki wazawa Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na Dickson Job ambao waliifikisha salama timu hiyo katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Mabeki nao hao sio tu tishio Yanga, bali hata kwenye timu ya Taifa Stars kwenye michuano ya kimataifa wamekuwa wakibadilishana namba, na hilo limempa wakati mgumu Gift Fred wa kucheza, na amekuwa akiingia mara moja moja kikosini na kwenye ligi kuu bara amecheza dakika 21 tu, just imagine. Katika dakika hizo beki huyo amecheza mechi 10 ikiwa ni dakika 5 dhidi ya Geita Gold, timu yake ikishinda mabao 3-0, kisha dakika ya 16 dhidi ya Mtibwa Sugar na Yanga iliweza kushinda mabao 4-1. Pamoja na nafasi zingine anazoweza kupata msimu huu na kufanya vizuri, ikiwemo juzi alipocheza kwa dakika 90 katika mechi ya kombe la shirikisho. Hii inaweza kuwa sababu ya mojawapo ya Yanga kuendelea naye kikosini, kwa sababu kama mabeki wawili wakiumia, kocha atalazimika kumtumia. Tuingie kwenye ishu ya nidhamu. Ilikuwa ni ngumu kumchambua beki huyo kutokana na kutomfahamu vizuri na uchache wa nafasi alizoweza kucheza. Kadi nyingi zimekuwa zikitoka kwa mabeki na viungo kutokana na kazi wanazofanya kuwazuia wapinzani wasifike langoni, lakini Gift ameonyesha kitu cha tofauti. Katika dakika 270 alizoweza kucheza kwenye Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, imeonyesha namna anavyoweza kukaba na kuzuia timu pinzani kwa nidhamu, alikofanikiwa kuondoka na tuzo mbili za mchezaji mwenye nidhamu licha ya timu yake kutolewa kwenye robo fainali. Alikuwa Villa msimu wa mwaka 2021 2022. Gift Fred alicheza mechi 26 akifunga mabao mawili tu, kadi ya njano moja na hakuweza kupata kadi nyekundu. Msimu uliofuata alicheza michezo 27 akifunga mabao mawili, akapata zaidi kadi za njano mbili na kumaliza bila kadi nyekundu.
Lakini pia kimo kinambeba Gift Fred. Sifa kubwa alionao beki huyo mwenye kasi, nguvu, maarifa na nidhamu ni pamoja na urefu alioweza kuwa nao. Ukiangalia safu ya ulinzi ya Yanga ni Mwamnyeto ambaye ni mrefu tofauti na Job pamoja na Bacca ambao vimo vyao ni vya kati. Mganda huyo ana urefu wa mita futi 6.1 na umbo ambalo linamuwezesha kukabiliana vyema na mastraika. Faida nyingine ni urefu alionao unamfanya kukabiliana vyema na mipira mirefu ya wapinzani kwenye eneo analocheza. Hebu tujaribu kuwasikia wadau. Akizungumzia beki huyo, kocha wa zamani wa JKT Mashujaa na Azam, hapo namzungumzia Abdul Mingange, anasema kwamba kwa level iliyopo Yanga kwa sasa haihitaji kumsubiri beki aina ya Gift. Anasema beki huyo hawezi kuisaidia kuanzia ligi kuu hadi kimataifa kutokana na Mwamnyeto, Bacca na Job kushika vyema nafasi hiyo. Sijui kwa sababu ni mashindano ya Mapinduzi, lakini nilivyomuona hana spidi, anasema hivyo Mingange. Winga wa zamani wa Simba na Taifa Stars Dua Said anasema Yanga inatakiwa kumpa nafasi ya kucheza kwenye ligi ili ipate kumjua vizuri kama ilivyo kwa Bacca ambaye sasa ni tegemeo. Dua anasema kwamba haoni kama ni mchezaji mbaya kwa kuwa beki huyo akipangwa na wachezaji ambao hawana uzoefu huwa na kazi ya kusahihisha makosa ya wenzake. Labda kama kocha ameona upungufu mwingine, lakini kwangu anafaa kabisa na ana sifa za kuwa beki wa kati kuanzia kimo. Hatujamuona sana na naamini Yanga ataleta ushindani kwa wenzake kama atapewa muda mwingi. Amesema hivyo Dua Said.